Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Mimi naitwa Rama Handan Finance mjini Sine Shamba. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu meneja Simon akihakikisha engo na zinakuwa sawa kama ambavyo unaniona. Mimi niko hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea katika sekta ya michezo, lakini ni kuhusiana na klabu ya Young Africans. Mambo yalikuwa mengi kuhusiana na kile ambacho labda walikifanya siku za usoni, mashabiki wakaja juu, lakini jana wakatoa taarifa yao ya kuomba radhi kwa kile ambacho kilitokea, mchango kwa vyama vya siasa, wakayazungumza hivyo, lakini barua ya Young Africans ilikuwa elekezi ya kuomba radhi wanachama wale ambao labda waliingia mtafaruku na sintofahamu kwa kile ambacho kilitokea, na mchango wao haukutoka katika mfuko wa Young Africans, ulitoka katika mfuko wa GSM Foundation. Lakini mimi siko hapa pia ama kukuzungumzia hili kwa kina zaidi. Kikubwa nahitaji kuzungumza, kumbuka leo hii kuna mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Rayon Sports, mchezo ambao Young Africans wamealikwa katika siku ya Rayon Day, na leo Young Africans wanakipiga huko nchini Rwanda majira ya saa 1 dhidi ya Rayon Day. Na kukumbusha mimi nitakuwa hapa pia kikujuza majira hayo ya baadaye na kukutangazia mchezo huo kabisa kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea pale nchini Rwanda. Lakini binafsi nahitaji kufahamu hali halisi ya kile ambacho kinaendelea huko nchini Rwanda kati ya Young Africans dhidi ya Rayon Sports. Nikaamua kuzungumza na ndugu yangu mwandishi kutoka kule nchini Rwanda, ndugu yangu Kabago, na hapa anakwenda kutujuza kwenye kile ambacho kinaendelea na hali ilivyo huko nchini Rwanda. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, endelea kufuatilia ama kuungana nasi kutoka sasa. Ndugu yangu Kabago, mambo vipi?
Safi sana. Mambo vipi?
Bana safi. Hebu nisalimie Kirwanda, wanasalimia vipi nyakati hizi za asubuhi?
Kwa Kinyarwanda anasema mwaramutse.
Ngaramse.
Eh, na utajibu mwaramutse.
Ngaramse maana yake hapo?
Maana yake ni niyo kusalimia kwa asubuhi.
Za asubuhi wanasema nyaramse.
Mwaramutse ndio.
Haya bana, ndugu yangu, tuyazungumze mengi ambayo yanaendelea huko ambapo Young Africans leo hii wanakwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Rayon Sports. Tunahitaji kufahamu hali ilivyo, jinsi ambavyo wamepokelewa, lakini mpaka hivi sasa asubuhi kuanzia muda huu uwanja wa Maholo upoje, jinsi ambavyo unaendelea kwa muda huu?
Kila kitu kiko sawa na jana walifanya mazoezi lakini kama mnaweza mkamuona na Haruna Niyonzima Fabregas alifanya mazoezi na timu ya Yanga, timu yake kama yule ni legend wa Yanga.
Ndio. Ndio.
Kitu nilijua ni kwamba ni rais wa Yanga Engineer Hersi alimuita na akamwambia akuje kufanya mazoezi na wenzake kwani wamekuja Rwanda na yeye ni Mnyarwanda, ni legend wa club. So na ndiyo maana alikuja kufanya mazoezi na Yanga. Walimpokea vizuri, uliona kila mchezaji amefurahia kabisa kufanya mazoezi na Haruna Niyonzima.
Hakika.
Kila kitu kilikuwa sana, unaona hali ni nzuri, morale ni sawa kwa wachezaji. Naweza nikakwambia kabisa watu wametegemea saa ya mechi tu.
Watu wanasubiria mechi ianze wakafurahie.
Ndiyo.
Pengine mchezaji gani ambaye ni hatari zaidi kwa kikosi cha Rayon Sports?
Mchezaji wa mtu anaweza kusema ni hatari leo ni Murundi. Ni Murundi anaitwa Bigirimana Bedini, kiungo mshambuliaji kwenye timu ya Lion. Alikuwa amechezea timu ya Polisi mwaka jana na mwaka huyu alijiunga na timu ya Lion. Ni mchezaji mzuri kabisa.
Sawa, pengine Haruna Niyonzima leo hii anaweza akapata wasaa akacheza katika timu hizi mbili, mojawapo kati ya Young Africans ama Rayon Sports, ama taarifa hizo hujazipata?
Sijapata habari hizo, lakini vinawezekana kama Yanga imeamua kufanya mazoezi na yeye, vinawezekana kuwa na leo wataweza kumpatia dakika chache na kacheza na kuwasalimia mashabiki wa Yanga kwa kuwakumbusha vile muda ile muda liwachezea pale Dar es Salaam.
Na mashabiki wa Young Africans ambao ni Wanyarwanda pia wapo wa kutosha huko.
Ndiyo, kuna mashabiki wengi wa Yanga hapa nchini Rwanda, na leo asubuhi tuliona bisi ya kutoka Dar es Salaam ya mashabiki wa timu ya Yanga. Unaona mjini Kigali kabisa mlale ni kwa mashabiki, unaona kila mtu, kila mshabiki anasubiri tu saa ya mechi. Na kile kitu ambacho nimesikia leo, vikiwezekana sisi nisikia kwamba Yanga itaweza kumtambulisha mchezaji hapa nchini Rwanda.
Ndiyo.
Vinawezekana kuwa vikiwezekana inawezekana kuwa ni Haruna Niyonzima atakamvalisha jezi.
Kwamba kuna mchezaji mpya atatambulishwa, ni Mrwanda na mwenyewe ambaye atatambulishwa jezi na Haruna Niyonzima.
Vinawezekana kwa sababu kwa ni vitakuwa kule kwa kumupa heshima kama legend wa club na yeye akawa ni yeye anaweza akamvalisha jezi ya Young Africans kwa yule muda alikuwa anatambulishwa.
Ndio. Ndugu yangu Kabago, mimi nikushukuru sana kwa wakati huu.
Asante sana.
Tunaagaje Kirwanda? Tunawaagaje wa Tanzania huku kwa lugha ya Kirwanda?
Wanasema mwirirwe au murabeho.
Murabeho. Haya bwana, shukrani sana, tukutane tena wasaa mwingine ndugu yangu.
Asante ndugu.
Haya. Yes bana, huyo alikuwa ni rafiki yangu mwandishi wa habari kutoka kule nchini Rwanda, anaitwa Kabago. Alikuwa akitujuza kile ambacho kinaendelea huko nchini Rwanda, hali ilivyo hivi sasa, jinsi ambavyo mashabiki wa Young Africans pia wamepokelewa ambao wamefika leo hii kule Rwanda kwa ajili ya mchezo huo. Lakini pia exclusive nyingine ambayo ameniambia hapa ni kuhusiana na mchezaji ambaye pia atatambulishwa na Young Africans ambaye huenda akawa na asili ya Rwanda, lakini exclusive nyingine ni kwamba atakayemvalisha jezi mchezaji huyo ni Haruna Fabricans Niyonzima ambaye ni legend wa Young Africans. Na kingine nasemekana pia Haruna Niyonzima leo hii atapewa dakika kadhaa za kucheza kama 20 ama 15 kucheza katika kikosi cha Young Africans ya Kazima dimba la kati. Kumbuka huyu ni legend ambaye aliondoka kwa heshima kubwa katika klabu ya Young Africans. Mimi nilikuwa nikujuza tu kile ambacho kinaendelea huko nchini Rwanda kupitia ndugu yangu mwandishi huyu Kabago, akanijuza kile ambacho kinaendelea, na kubwa kuliko pia watu wengi wanasubiria wakati ama saa ya mechi husika ambapo ni majira ya saa 1 mechi hiyo itakwenda kupigwa. Tuungane tena hapo baadaye majira ya saa 1 tukikutangazia mtanange huu. Nitakuwa nami pia na ndugu yangu pia hapa Idris atakuwepo nyuma ya kamera akiwa tunayanena hayo, lakini mimi nitakutangazia moja kwa moja kupitia Galaxi Media. Nashukuru sana, asanteni kwa kutufuatilia kwa wakati huu Galaxi Media. Nyuma ya kamera yuko Mtumbadi director Simon akihakikisha engo zinakuwa sawa. Tukutane tena wasaa mwingine. Mimi naitwa Rama Handani Finest mjini Sina Shamba.
Naitwa Dr. Ismail Amon Masenga, ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la 40% kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.